Hakuna baraka kubwa maishani kama kuachwa, lakini wengi tunachukulia kuachwa kama ni laana. Nafikiri tunachukulia kuachwa kama ni kutelekezwa. Unakuta umeanza kunywa pombe, unavuta sigara kama udada hapo juu kwa sababu mtu amekuacha. Kwa hiyo unaona kama Mungu wangu, nani atakayenioa? Dunia mbona iko hivi? Kwa nini mambo yako hivi? Kwa hiyo hivyo kuachwa ni baraka. Narudia tena, kuachwa ni baraka. Ukiona mtu amekuacha, hebu furahi kwamba mtu fulani ameniacha. Jana nilikuwa nasoma kitabu cha Ruthu kwenye sura ya 3. Boaz alivyomwambia ile jamaa ya karibu ya Elimelech kwamba utanunua shamba la Elimelech. Akasema ndio nitalinunua. Baadaye alipomwambia kwamba ukinunua shamba utamchukua na Ruthu, ila alisema hapana, mimi siwezi kuwa na Ruthu. Kwa hiyo kwa muda mtu mwingine, kwa hiyo alivyosema kwamba hawezi kuwa na Ruthu, basi Boaz akamuoa Ruthu. Na tunaona Ruthu alipata mwanaume mzuri ambaye alikuwa ni mwanaume mchapakazi, mwanaume mwenye heshima, mwanaume mwenye adabu. Kwa mtu mwingine au kwa kizazi kama hiki, kwa sababu yule mtu amekataa ambaye alikuwa ni jamaa ya karibu, ungesema Mungu wangu, amenikataa mimi kwa nini? Mbona mimi ni mzuri, unajua? Yaani ungetamani wakugombanie wote wawili, lakini haiko hivyo. Tunaona kabisa kwamba yule mtu alivyokataa kwamba hawezi kumuoa Ruthu ilikuwa ni baraka. Kwa hiyo mtu mwingine ukiona kuna mtu amekukataa au kuna mtu ambaye amekataa kuolewa na wewe au kufanya ni kuishi na wewe, hiyo ni baraka. Usianze kujilaumu kwamba oh, kwa nini amefanya hivi? Kwa nini amefanya vile? Jamani, kuachwa ni baraka. Kuna watu ambao wametuacha wana baby mamas chungu nzima, lakini unamuona bado ni mtu mzuri, eti unaona kama jamani, ningekuwa na huyo mtu. Jamani, mshukuru kwa kuwa amekuacha. Hivi wewe ni mtu gani ambaye unataka kuwa mama wa kambo wa watoto 11? Yaani hapo 11 it means kwamba hata kama unapenda watoto hauwezi kuzaa eti. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana watoto 10 na wewe utabaki kulea watoto wa wanawake wenzio, unajua. Yes, utasema ngoja nizae watoto hata wawili kwa sababu mama wangu ana watoto. Utazaa watoto wao wawili kweli, lakini hautakuwa mwisho wake wa yeye kuzaa watoto. Kwa sababu kwanza umempokea mzigo, umempa ulinzi kwa watoto wake. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Na mwisho wa siku utajikuta upo kwenye msongo wa mawazo kiasi kwamba unawatesa wale watoto, unawaumiza, unatenda dhambi mbele za Mungu kwa watu ambao hawakustahili kuhukumiwa na wewe. Kwa hiyo ni bora kama kuachana ni dawa sahihi, achana na huyo mtu. Hebu muache. Usione kama ni mkosi au ni laana. Oh, sisi kwenye familia yetu hakuna mtu aliyepata mchumba, tukipata tunaachana nao kwa sababu wanakuwa sio wa kwenu. Kwa hiyo usiokoe moto ambao sio wa kwako. Usijaribu kwamba oh, ngoja nifanye hivi labda tutadumu kwenye mahusiano. Usiseme hivyo. Unaelewa? Kuachana ni baraka. Na usiwe unatumia muda wako mwingi kufikiria kwamba ex wangu nifanye nini ili nimkomeshe. Kwa sababu unaweza ukatumia muda mwingi kwamba ufanye nini ili umkomeshe, kumbe unajikomesha mwenyewe. Kumbe unajiumiza mwenyewe. Unapoteza muda wa kuwa na encounter na Mungu. Huu ndio muda wako sahihi wa kumrudia Mungu. Na ndio muda wa kuanza maisha mazuri, unajua. Hakuna kitu kizuri kama kuanza upya. Unajua ukiwa umeandika kwenye daftari, alafu umechafua, ukachana lile karatasi, ukaruka au ule ukurasa ukaanza ukurasa mpya, utaandika kwa umakini, utatumia ufutio kwa umakini na utafuta kwa makini. Utajua kwamba kumbe ufutio ambao nilikuwa natumia mara ya kwanza kufuta ulikuwa unachafua, lakini ufutio huu ni ufutio mzuri. Na ndivyo ilivyo hata kwenye mahusiano kwamba ukiachana na mtu ni baraka. Unaona? Mungu anakuwa amekubariki. Unaona? Kwa hiyo utakapoanza upya utaanza kwa umakini. Utatafuta ufutio ambao ni msafi, utatafuta penseli ambao ni nzuri, rula ni nzuri, kiasi kwamba hata ukienda kwenye nekta unakuwa umejiandaa sio tu kiakili lakini hata kwenye vifaa. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye breakup kwamba ukiachana na mtu, utakapokuta kuja kupata mtu mwingine ukipona nafsi, utakutana na mtu ambaye utajua kabisa kwamba kumbe nikifanya hivi natakiwa niombe msamaha, kumbe akifanya hivi natakiwa niombe msamaha. Nimekasirika ndio, lakini kwenye hili labda tufanye 1 2 3 tulisolve. Kwa hiyo tusione kama kuachana ni laana, kuachana ni mkosi, au kuachana ni kutelekezwa au ustahili. Usijiangalie kwenye kioo kama wewe ni mtu mbaya. Biblia inasema kusoma kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi ni wazuri, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haijalishi hata kama watu wametuacha au tumewaacha, lakini bado sisi ni warembo, ni wazuri, Mungu ametuumba hivi tulivyo.
Na ana sababu ya kutuweka hivi tulivyo. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi kama sasa hivi umeachwa kufurahia maisha na Mungu. Weka muda, wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. My breakup story nitakuja kuwapa siku moja, lakini leo siwezi kuwapa, ila niliwekeza kwa Mungu. Yes, niliwekeza kwa Mungu. Mungu, iwe ni breakup ya urafiki, niliwekeza kwa Mungu kwamba Mungu, huu ni muda wako wa kuponya nafsi yangu juu ya urafiki, kwa sababu nilikuwa naamini sana katika marafiki, lakini haikuwa vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku namshukuru Mungu katika yote, na ndio maana nakwambia nayo kwamba kuachana ni baraka. Usije ukamlaumu Mungu kwa nini au watu wameondoka. Hapana. Leo hii niko hivi ambavyo nina YouTube channel, nyinyi kama familia yangu ni moja ya vitu ambavyo ninajivunia sana, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya lakini sikupata muda. Kutokana na nini? Kutokana na kuwekeza sehemu ambayo ilikuwa sio sahihi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea vizuri kama nyinyi ambavyo mnaendelea vizuri. Ninawapenda sana nyinyi sana, lakini pia nampenda Mungu kuliko kawaida, na Mungu ninajua ananipenda kuliko hata vile ninavyompenda, na namshukuru Mungu kwa familia mpya alizonipa za hapa na pale, including me hapo. Kwa hiyo ndio maana nawaambia na nyinyi wapendwa wangu kwamba hata kama umeachana na mtu usione kama ni mkosi, ni mwanzo mpya wa maisha, na usimchukie yule mtu aliyekuacha, kwa sababu pia naye pengine kuna kitu ambacho Mungu anataka akianze au ajifunze. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu, nawapenda sana. See you next time ladies. Mbarikiwe na Bwana, na kama kuna mtu ambaye umeachwa nakutakia kupona kwema. Hayo ndo maisha, na maisha yenyewe ameyatengeneza Mungu. Kwa hiyo usitumie muda wako mwingi pengine kunywa pombe, kuvuta sigara au kufanya nini, unaharibu afya yako bana. We don't do that. Bye, see you next time. Nawapenda.